Katika kuadhimisha miaka 59 tangu kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ulikuwa tarehe 26 mwezi wa 4 1964, kwa upande wa halmashauri ya wilaya Mafia wameadhimisha siku hiyo kwa kukimbia mbio fupi na kufanya usafi katika hospitali ya wilaya Mafia pamoja na kupanda miti 650 katika chanzo cha maji cha Dawendege kata ya Kilindoni. Katika zoezi hilo wameshiriki viongozi wa halmashauri ya wilaya Mafia, watumishi, wananchi wa wilaya Mafia na baadhi ya wanafunzi kwa lengo la kuhakikisha wanadumisha usafi wa mazingira na kupanda miti ili waweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mkuu wa wilaya Mafia Zefania Sumai na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia Mwalimu Kasim Ndumbo wameshiriki zoezi hilo na kuahidi litakuwa endelevu ili kuhakikisha wanasafisha kisiwa cha Mafia na kukifanya kuwa kisiwa cha kijani na chenye mazingira safi.
Sisi kama wanamafia tunaungana na Watanzania wenzetu katika kuadhimisha miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tunapozungumzia Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tunawakumbuka waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mzee wetu Karume katika kutuunganisha watu wa visiwani Zanzibar pamoja na Watanganyika na kuizaa nchi inayoitwa Tanzania. Siku hii ya leo inatukumbusha waasisi wetu, lakini pia inatukumbusha viongozi wetu wapendwa waliotutangulia, marais wote wa nchi hii, kwa kuweza kuenzi muungano huu na kutusababisha mpaka leo tunaadhimisha miaka 59. Kwa kifupi, kwa kweli si jambo rahisi, ni jambo kubwa sana. Na tukiangalia hata sasa hivi duniani tunaweza kuona ni jinsi gani yako mataifa mpaka yameingia vitani kwa ajili tu ya kupinga muungano. Ninakumbuka kauli ya Mwalimu Nyerere, aliwahi kusema anashangaa sana kuona wakubwa wanaungana, lakini wadogo hawataki muungano. Mataifa yenye nguvu yanaungana ili kuweza kumnyonya mnyonge, lakini mnyonge hataki kuungana kuweza kumkabili mwenye nguvu. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba tukio hili sisi kama Watanzania ni jambo la kujivunia sana, kwa sababu muungano endelea na utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tumefanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya, lakini pia tumeenda kupanda miti katika chanzo cha maji. Kwa siku ya leo tumeweza kupanda miti, hiyo ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais.
Leo tupo hapa kama wilaya tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na Katibu Tawala wa mkoa wa wilaya, sorry. Tupo kwa ajili ya maadhimisho ya sikukuu ya miaka 59 ya Muungano. Kama itakumbukwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo ya utaratibu mzima wa utekelezaji au wa maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano. Moja ya maelekezo yake Mheshimiwa Waziri Mkuu ilikuwa ni kwamba kila taasisi zote za umma zipambwe kwa bendera za taifa kuonyesha uzalendo wetu, na hilo jambo limetekelezeka kama umeangalia ndugu mwandishi wa habari na wananchi, kwa maeneo mengi taasisi za umma hapa wilayani Mafia zilikuwa zimepambwa kwa bendera za taifa kwa takriban wiki moja tangu kuanza kwa maadhimisho haya. Leo tunahitimisha ni kilele cha tarehe 26 mwezi wa 4 2023. Ni kilele ambayo kitaifa, kiwilaya, kimkoa maadhimisho haya yanafanyika Mkuranga, na viongozi wenzetu wameenda kutuwakilisha, lakini sisi watu wa Mafia wachache tumebaki huku, pengine kutokana na majukumu ambayo tumekuwa nayo yaliyopo mbele yalitulazimisha kidogo tuwakilishwe kule, lakini sisi wengine tumejitokeza mbali na kupamba ofisi zote. Sisi kama wilaya tumetekeleza pia mbio fupi fupi, jogging, ukaribu wananchi wote, watumishi wa umma na wananchi wa kawaida tulijumuika pamoja saa 12 asubuhi. Tulianza mbio za jogging kuanzia pale ofisi za mkuu wa wilaya mpaka hapa hospitali ya wilaya. Lakini pia baada ya kufika hapa alifanya mazoezi ya viungo, lakini baada ya hapo tulitawanyika kwa sababu kundi lilikuwa kubwa sana, ilibidi tujigawe katika makundi mawili. Kundi moja lifanye zoezi la kufanya usafi katika hii hospitali yetu ya wilaya ambayo kama unavyofahamu ina eneo kubwa, lakini pia ilikuwa na maeneo ambayo kidogo yanahitaji kufanywa usafi. Lakini pia wengine, kundi lingine limegawika, limeenda kule maeneo ya Dawe Ndege ambako kuna chanzo cha maji kule. Kwa hiyo kuna zoezi la upandaji miti na takriban miti 300 itapandwa katika eneo hilo, yote ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia ni sehemu kubwa ya maadhimisho ya sikukuu yetu pendwa ya Muungano iliyotuunganisha Haya maeneo mawili ambayo kimsingi yamekuwa na tija kubwa sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru wananchi wote na watumishi wa umma kwa ujumla kwa kujitokeza kwa wingi kufika mahala hapa, lakini pia kuwajibika kama ambavyo unawaona katika maeneo mbalimbali, lakini pia vijana wetu ambao nao walikuwa kwenye maandalizi yao ya halaiki kwa ajili ya kujiandaa na mwenge wetu wa uhuru, wao nao waliona hapana waje kujumuika nao. Sisi naona nao wametuunga mkono. Muda si mrefu wanaangalia namna ya kuokota machupa na matakataka mengine ambayo yamekuwepo. Kwa hiyo kiukweli tunafarijika sana kama wilaya na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelekezo yake pamoja na Makamu wa Rais, lakini yote yakiwasilishwa vyema na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mungu awabariki sana viongozi wetu, awape tafifu, awaepushie matatizo, awape ujasiri na uwezo mkubwa wa kuendelea kulitumikia taifa hili na kudumisha muungano huu wa Tanzania bara na visiwani.
Viongozi kutoka TFS na RUWASA wamewataka wananchi wa wilaya Mafia hasa katika kata ya Kilindoni kuhakikisha wanaitunza miti iliyopandwa kwenye chanzo cha maji na kuacha kutumia eneo hilo kwa ajili ya kilimo ili kutunza vyanzo vya maji vilivyopo.
Tumekuja kupanda miti kwenye eneo la Dawe Ndege kwa ajili ya kuzuia chanzo cha maji ambacho mradi huu mkubwa utaojengwa utanufaisha wananchi wa Kilindoni kupata maji safi na salama. Kwa miti tuliopanda leo tukishirikiana na uongozi wa halmashauri, wananchi wote, watumishi pamoja na wafanya biashara wote, tumeshirikiana nao kwa pamoja na majeshi mbalimbali, kamati ya ulinzi na usalama, tumepanda miti 650 tu kwa ajili ya chanzo cha maji. Hivyo sisi kama ofisi ya RUWASA tunawashukuru sana wote kwa wote tuliokuwa pamoja kulifanikisha swala hili. Wito kwa wananchi, eneo hili kwa sasa sisi tumelipanda miti kwa ajili ya kulitunza. Kwa hiyo wananchi wanaolima maeneo haya wasifanye tena mashamba ya kulima kwa sasa, watuachie ili tuweze kutunza chanzo cha maji. Maji kwa sasa hivi ni bidhaa adimu ambayo hata waziri hata nani wote wana, hata Mheshimiwa Rais yupo kwenye upande wa maji. Sisi RUWASA kama RUWASA tumeamua kumtoa mama ndoo kichwani. Kwa hiyo yote tunayoyafanya ni kumtoa mama ndoo kichwani.
Leo katika kuadhimisha miaka 59 ya Muungano tumekutana na wenzetu wa halmashauri na taasisi mbalimbali kushirikiana kupanda jumla ya miti 650 katika vyanzo vya maji. Tunatoa wito kwa wananchi kuitunza miti hii, tushirikiane katika zoezi hilo kwa sababu inatusaidia katika kuweka sawa vyanzo vyetu vya maji na ni aina ya miti ambayo inahifadhi maji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaomba wananchi tushirikiane kuitunza miti hii.
Miongoni mwa watumishi wa halmashauri ya Mafia ambao wameshiriki zoezi hilo wameomba viongozi wao zoezi hilo liwe endelevu kwa lengo la kuhakikisha wanaijenga Mafia yenye usafi wa mazingira.
Miaka 59 ya Muungano katika halmashauri yetu leo tunashiriki katika kufanya shughuli za usafi na tumefurahi kwamba tunashiriki sote pamoja watumishi, mimi nikiwa kama mtumishi ambaye nimezaliwa mwaka na 64, kwa leo hapa natimiza na mimi miaka 59 sawa na maadhimisho ya Muungano. Sawa, kwa maana hata kikazi nipo Mafia, nimeajiriwa mitoka 1989 mpaka leo na miaka 33 Mafia bila kuhama. Kwa hiyo inaonyesha pia ni uzalendo na uvumilivu ambao nimeutekeleza. Mwakani natarajia kustaafu mwezi wa 4.
Naitwa Aisha Omari Hamisi, ni mshiriki katika halaiki ya mwaka 2023, na leo tupo hapa tunafanya usafi ambayo ni siku ya Muungano. Tupo hapa hospitalini tunafanya usafi, tunasaidiana pamoja na wazee wetu Viongozi ili kudumisha usafi wa hospitali yetu, kwa kuwaambia, yani kutoa ushauri tuendelee kufanya usafi, maana mazingira yani mazingira ni uhai tu. Yani mazingira ni uhai kwa viumbe hai. Tukitunza mazingira nao mazingira yatatutunza. Kwa maana hiyo tufanye mazingira kila siku, sio mazingira siku moja. Mazingira tufanye kila siku ili tudumishe mazingira yetu yawe safi.
Leo kama siku ya usafi tunafanya maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tumekuja katika hospitali yetu ya wilaya kama watumishi wa serikali tukiungana na viongozi mbalimbali kuja kufanya usafi katika eneo hili. Lakini pia mimi kama kijana nawaomba vijana wenzangu na wananchi wote na watumishi wote kwamba tukio hili lisiwe mwisho leo, bali liendelee, liwe tukio endelevu katika maisha yetu ya kila siku na mazingira yetu ya nyumbani, maofisini na sehemu zote ambazo zinatuzunguka. Lakini pia leo asubuhi tulifanya mazoezi ya viungo na kukimbia, kuchangamsha miili. Hivyo tunashukuru kwa uongozi wetu wa halmashauri yetu ya wilaya, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, waheshimiwa wote, viongozi dasi na wakuu wote wa usalama, tumehusika pamoja katika jukumu hili. Asante.
Kutoka Kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.